Teacher Joseph, Mwalimu Joseph,
Yes. Yes. Ah, habari yako madam?
Mzuri.
Ehe, hata umepata nilikuwa naenda kwa hiyo nini ingine darasa ingine.
Rudisha kiti, sijakuja na kamtoto leo.
Oh, leo umejileta wewe peke yako.
Ndio.
Ehe, nikusaidia aje?
Mimi hata sitaki unisaidie.
Eh.
Nimekuja kushindwa sana.
Eh.
Hii ni ya nini?
Ah, hii ni nilikuwa watoto wanachezea chezea.
Ah, nimekuja kucomplain.
Eh. Ah, madam, kwa nini?
Unajua unasomesha tutoto twangu tuwili,
Eh, na nilikuwa nafurahia sana hao watoto.
tusichana.
Eh, eh.
Sasa mimi naona kama unasomesha vibaya.
Eh.
Kwa sababu unajua sasa unawaeka sana. Mwalimu wa Sunday school huwezi hubiri hadi saa 8. Ama unaona unaweza? Unahubiri unaanza kutoka saa 3 hadi saa 8 na ni Sunday school kweli?
Unajua ni neno ni injili imeshika.
Lakini watoto wengine wanalala kama wote na bado juzi kuna mtu aliniambia alipita akaona wamelala wote na bado ulikuwa unahubiri. Unajua watoto wadogo huwezi wahubiria hivyo.
Unajua hata kama wamelala, wakiamka bado utapata neno iko kwa air.
Ulikuwa unakaa mtu, nilikuwa na hizi nywele nikadhani wewe unaweza jua kuelewa akili ya watoto. Kumbe huwezi. Mtoto ni 30 minutes unamwambia kule kwanza. Sasa mtoto akikaa chini masaa 5 huyo kweli. Kwani sasa ni nini hiyo? Tumekuwa tukicomplain sana, tunaniambia tunachoka. Teacher Joseph anatuchokesha. Sasa hata tena wanateta wanasema unahubiri, ukifika katikati unaingia vitu za familia. Sasa watoto wa 3 years kweli ukiwaambia example za bibi yako, si unaona hiyo hata unawaharibu akili. Huwezi kuwa unapatia example za wasichana ama na bibi yako.
Unajua madam, ni kwa hiyo hali.
Sawa, wewe kama ni stress, hutatusomesha watoto na stress za mabibi. Juu sasa ukienda kuambia example ya bibi wa kwanza na wa pili, watoto sasa wanafaa kujua hizo vitu kweli? Mimi kama ni hivyo wangu nitawatoa huku.
Ah, hapana madam.
Wangu nitawatoa. Ungesikia ni mtu angekusikia ukisema majina yangu ni Teacher Joseph, naweza dhani uko na uwezo sana, lakini sasa wewe hata hauwezi kitu. Vitu za watoto unaona hauwezi. Wewe unataka uhubirie watu wakubwa juu uko na stigma, tunasemanga ni stigma. Akili yako iko na stigma ya wamama.
Sasa unajua watoto kwanza ndio mzuri wakilala bado niendelee na mambo ya dunia.
Kangu nitatutoa kutoka Sunday usiwangoje. Kutoka Sunday hawatakuja.
Lakini sasa unajua utakuwa umewacha mpengo kubwa kwa hao watoto wengine.
Sasa haja gani tuweke watoto hapo na unaharibu akili? Hasa mtoto wa 3 years akijua kuna mtu anaweza kuwa na mabibi watatu. Mtoto wa 3 years unaona hiyo ni maneno hafai kujua. Sasa wewe fundisha hao wengine watabaki, wangu hawatatoka.
Madam, unajua hata uji pia inachangia sana au kulala.
Asante mwalimu. Hapana, mimi shida yangu ni mahubiri. Asante.